Na mtazamaji, tupo katika kipindi cha miaka mitatu ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tangu kuingia kwake madarakani, mengi yamefanyika ndani ya visiwa vya Zanzibar. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu kuna watu ambao wamekuwa sehemu ya mchango kuhakikisha kwamba hayo yanatekelezeka na kuweza kufanikisha kufanyika. Leo tumemtembelea mbunge wa viti maalum Zanzibar Mheshimiwa Tauhida Galos, tuweze kuzungumza naye kuhusiana na miaka hii mitatu ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, tujue nini ambacho yeye anaweza akatuambia kuhusiana na miaka hii mitatu. Mheshimiwa, habari za masiku?
Nzuri za kwenu pia waandishi.
Asante, nzuri kabisa na hongera kwa majukumu, pilika pilika za uongozi pia.
Asante, nashukuru. Tunamshukuru Mungu kwa kutujalia uzima na tunashukuru kwa ujumla kwa ajili ya nchi yetu, amani na utulivu, lakini kwa ujumla pirika zinakwenda vizuri.
Sawa, tupo katika kipindi hiki cha miaka mitatu na amekwisha kufikisha miaka mitatu Dr. Hussein Ali Mwinyi, na tumeona Zanzibar mambo ni mengi, heka heka zinafanyika, lakini shughuli mbalimbali zinafanyika, yote ni katika kuadhimisha miaka hii mitatu. Tukianza kuzungumzia kwa miaka hii mitatu ndani ya uongozi wake, ukiwa kama mbunge lakini pia mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, umeona vitu gani hasa kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi?
Nina kosa la kusema kwa sababu mambo yakiwa mingi unakosa uchague useme lipi uzungumze lipi. Lakini tu labda niseme kwa kifupi, ndugu mtangazaji, hatuna namna kumshukuru na kumpongeza rais wetu wa Zanzibar kwa mambo makubwa ambayo ametufanyia wananchi wa Zanzibar. Mimi nikiwa kama kiongozi na muunga mkono jitihada zake na tunaheshimu mambo makubwa ambayo yanatufanyia yenye thamani kwa wananchi wa Tanzania, wa Zanzibar. Lakini pia nizungumze jambo la kwanza ambalo kwangu mimi naliona kubwa, lile jambo la ukusanyaji wa mapato ndani ya Zanzibar. Swala la ukusanyaji wa mapato kwa mwezi katika taarifa za serikali ya Zanzibar, sasa hivi wanakusanya, ilikuwa wanakusanya kwa mwezi wastani wa 1%, lakini sasa hivi wanakwenda kukusanya kwa mwezi zaidi ya wastani wa 5%. Inaonesha uimara na umadhubuti wa watendaji, jinsi ya namna wanavyofanya kazi. Kwa hiyo ni wapongeze vyombo vyote vya ukusanyaji wa kodi wa ndani ya Zanzibar, ikiwa imo ZRB na vyombo vyote ambavyo vinahusika, halmashauri. Ukusanyaji wa fedha ndani ya serikali yetu umekuwa mzuri, umekuwa uko kwenye swala la umadhubuti, yani kumekuwa na usimamizi mzuri wa ukusanyaji mapato. Lakini isitoshe ndani ya ilani yetu tulitegemea Zanzibar 2021 mpaka 25 wastani wa ukusanyaji wa mapato ungekuwa kwenye trilioni 1 bilioni 500 na point kidogo. Lakini mpaka sasa hivi tuko 2023 imevuka malengo tena kwa asilimia kubwa. Sasa hivi wameshakusanya trilioni 1 bilioni 600. Kwa hiyo hili jambo linafanya tumpongeze rais wetu. Sisi ikiwa kama viongozi wenzie tunamuunga mkono, basi ni jambo ambalo kwetu limekuwa jambo la ufahari mkubwa. Na naamini tukifika 2025 maana yake atakuwa akavuka malengo makubwa ya swala la ukusanyaji mapato. Kwa nini nikaanza pongezi kwenye swala la ukusanyaji mapato? Swala la ukusanyaji mapato, maana fedha zikiwepo, miradi mingi ya maendeleo itaenda kufanyika. Kwa hiyo tuna imani atatekeleza yale ambayo ameahidi na asiyoyaahidi. Kama imefika 2023 amevuka malengo ambayo tumejiwekea ukusanyaji mapato, maana yake kwa bajeti tunazokwenda 2024 kwenda 25 ni fedha ambayo itakuwa haiko kwenye malengo, fedha ambayo kwa hiyo hata miradi kutakuwa na miradi ya ongezeko. Kwa hiyo swala hili la miradi, nichukue fursa hii kumshukuru sana rais wetu kwa mambo makubwa anayotufanyia.
Sawa, wakati anaingia madarakani ajenda yake kubwa ilikuwa ni kurejesha uchumi wa bluu. Namna ambavyo shughuli zote zimefanyika, kwa kiasi gani tunaweza tukasema tumpongeze Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweza kurejesha uchumi wa bluu na amefanikisha kwa kiasi gani?
Niseme mtangazaji, kwenye swala la uchumi wa bluu ametembea kwenye dhamira yake na malengo yake zaidi ya 90% mpaka sasa. Nadhani kwamba tumefanikiwa kwenye swala la uchumi wa bluu. Na kizuri zaidi, kwa sababu mimi ni mbunge ninayotokana na wanawake, Zaidi ya 56% ya uchumi wa buluu unawagusa wanawake, lakini kwa namna ya kipekee unawagusa zaidi vijana. Kwa hiyo niseme kwamba kwa vile ambavyo yeye kama kiongozi wetu ndani ya nchi anavyotuongoza, amechukua jukumu kubwa kwetu sisi la kutuongoza. Jukumu lile analitimiza. Na sisi kwa namna kipekee tuseme, maana mambo makubwa sisi ya kufanya kwake au kumrudishia kwake ni kumwombea dua Mwenyezi Mungu amsimamie kwenye azma yake, lakini pia kumwombea afya njema, kwa sababu tunaona kwamba Zanzibar ilipokuwa na tunapokwenda sasa, mabadiliko yako makubwa na maendeleo tumepiga kwa asilimia kubwa.
Sawa, ninyi mmejipanga vipi ukiwa kama moja kati ya viongozi mneki pia lakini pia mbunge, namna gani ambavyo umejiandaa kuhakikisha kwamba walau mnafanya jambo ama kusherehekea kama sehemu ya kuweza kusherehesha hii miaka mitatu?
Ndani ya miaka mitatu ya mwaka huu itakuwa ya mfano ndani ya Zanzibar. Kwanza kabisa kwa sababu hii miaka mitatu hii tu sherehe au shughuli nzima ya kusherehekea miaka mitatu imeandaliwa na Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Kwa hiyo niwaambie tu kwa wale ambao Wazanzibari, tunatarajia kupokea ugeni mkubwa kutoka kwa wenzetu wa Tanzania bara wakija kusherehekea miaka mitatu ndani ya Zanzibar ya Dr. Hussein. Lakini pia niseme kwamba jambo kubwa ambalo limetufurahisha sisi kwa upande, kwa sababu umeniuliza pia nikiwa kama mneki, mjumbe wa kamati kuu yetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa UWT na makamo wa UWT wapo Zanzibar. Walichokifanya, wameenda kuhakiki na wajumbe wa baraza, wajumbe wa kamati ya utekelezaji taifa, wamekwenda kuhakiki miradi mikubwa iliyofanywa na Dr. Hussein. Miradi ambayo wao wameenda kuhakiki, kuona kwa macho, maana hawakutaka kusimuliwa. Wameenda kuangalia kwa macho, wameenda kuangalia mabarabara, wameenda kuangalia mahospitali, wamekwenda kuangalia shule, wamekwenda kuangalia mavikundi ya wanawake iliyowezeshwa kwenye mikopo. Kwa hiyo si jambo ambalo litakuwa la kusadikika, itakuwa ni habari ya kuona kwa macho yao. Kwa hiyo kwa namna hiyo kwamba sisi ikiwa kama viongozi bado tuna namna ya kipekee. Tarehe 4 mwezi huu wa 11 tunatarajia tutakuwa na mkutano mkubwa, kongamano kubwa la wanawake ambalo litaenda kumpongeza Dr. Hussein Mwinyi.
Tumeshuhudia Dr. Mwinyi amekuwa si mtu wa masihara ama si kiongozi ambaye analeta masihara pale ambapo anaona kuna mambo haendi sawa. Hivi karibuni tuliona alitembelea baadhi ya maeneo na akaweza kutoa msimamo mkali ikiwemo kuondoa baadhi ya watu ambao hawakustahili kuwepo. Na moja kati ya eneo ambalo alitembelea ni eneo la bandari. Kuhusiana na misimamo hii, namna ambavyo umeshuhudia vipi, ukiwa kama moja kati ya watu na viongozi ambao wanatokea Zanzibar, hali ikoje kwa sasa na nini ambacho kinaendelea?
Asante mtangazaji, niseme kwamba hiyo ndo aina ya uongozi ambao Dr. Mwinyi anao. Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, mzaha na swala la kazi hana, na hana urafiki kwenye kazi, na yeye maeneo yote mnaweza kuelewana, lakini kama kazi haiendi vizuri, hana mzaha kwenye jambo hilo. Na mimi niseme, mimi ni miongoni na waumini wa namna au mfumo ambao yeye anautumia kufanya kazi. Hicho ndicho ninachokiamini mimi. Kama mtu kazi hafanyi vizuri, basi haina sababu ya kuendelea nayo au kumbembeleza. Lakini isitoshe kwamba si unafikiria eneo mloliona ni la bandarini, lakini kwa sisi tunaoishi Zanzibar tunaijua misimamo yake. Si eneo la bandari. Maeneo mingi kama mtu hafanyi vizuri, anakuwa hasiti kutoa maamuzi magumu. Anatoa maamuzi na anachukua hatua. Anahakikisha kwamba kila eneo na kila aliyemteua anafanya kazi vizuri, au mfanyakazi aloweko anawajibika kiuhakika. Kwa hiyo niseme ndugu mtangazaji, kwa hali ya Zanzibar kwa wananchi, hili halina shaka la halina wasiwasi. Ni jambo ambalo wanalipokea vizuri na wanakuwa na imani kubwa ya serikali yao juu ya utendaji wa kazi wa kiongozi wetu ambaye anatuongoza kwa sasa. Kwenye hii sekta ya utalii mambo yameongezeka mara tatu yake ya huko tulikotoka. Na mambo yaliyosababisha pia kuongezeka kwa hali ya utalii wa Zanzibar ni kwanza ni swala la amani ambayo iko Zanzibar, lakini kwamba tayari wananchi wa Zanzibar Tayari washakuwa kwenye muonekano au muundo au mwelekeo ya kwamba Zanzibar ni nchi ya kitalii. Kwa hiyo tayari muda wowote wako tayari kupokea wageni, na namna ya mazingira ya Zanzibar yalivyo, muda wote utaona kwamba Zanzibar ni sehemu ambayo iko tayari kupokea wageni. Lakini pia kwa namna ya pekee ongezeko kubwa ambalo sasa linaongezeka la utalii kutokana na Royal Tour ambayo ilifanywa pia na mama yetu Mama Samia. Hiyo pia nayo imesababisha au imekuwa sababu ya kuongeza watalii wengi Zanzibar. Na mfumo wa fedha kuzunguka ndani ya Zanzibar, mfumo mkubwa unatokana na swala zima la utalii. Kwa hiyo utalii unavyokuwa, manake ajira kwa vijana wa Zanzibar inaongezeka. Kwa hiyo tuseme kwamba kwa hili tumshukuru rais wetu pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa namna pekee pia rais wetu wa Zanzibar kwa kutoa fursa za kipekee kwa vijana kwenye masuala ya utalii, kuongeza wigo kwenye masuala ya utalii. Kwa hiyo kwa hili tunaendelea kumshukuru rais wetu wa Zanzibar.
Wakati anaingia madarakani aliahidi kuweza kuboresha na kubadilisha kwenye eneo la miundombinu ya maji na maji kwa ujumla. Kwa sasa mnajivunia kwa kiasi gani namna ambavyo amefanikiwa kuweza kuboresha? Tumeona hivi karibuni amefanikiwa kutekeleza ujenzi wa matanki 10 ambayo yatahudumia maji na kuondoa kabisa kero ya maji katika visiwa vya Unguja na Pemba. Labda katika hili ninyi mnajivunia vipi?
Tunajivunia swala la maji kwa sababu katika eneo moja ambalo lilikuwa likisumbua Zanzibar ni swala la maji. Na tunashukuru mambo mingi yanakwenda na yanakwenda vizuri, lakini maji ilikuwa changamoto kubwa. Lakini tunaamini kwamba si kwa sasa kuna zaidi ya 75% ya tatizo la maji kutatuka, lakini 25% zilizobaki hazina muda mrefu, kwa sababu ziko kwenye mikakati, ziko kwenye utekelezaji wa kazi, na tumeshuhudia mikataba tofauti tofauti ikiingiwa kwenye swala la kuboresha swala la maji Zanzibar. Kwa hiyo tuna imani kubwa na tuna mapenzi makubwa na kiongozi wetu, kwa sababu mambo ambayo anaenda kuyagusa ndo kero au matatizo au changamoto ambazo wananchi tulikuwa nazo. Tuna shida kubwa ya maji. Kiongozi wetu toka alipoingia madarakani anatafakari shida hii ya maji tutaiondoshaje? Kwa sababu wananchi wanakuwa hawaelewi, wanadhani kwamba ukienda tu sehemu ukichimba unaweza kutoa maji. Ni mambo yako tofauti. Lazima wajue eneo gani wanaweza kupata maji na kwa kiwango gani. Lakini isitoshe, kama maji hakuna, wana uwezo wa kuyatoa wapi, wayaweke wapi ili wananchi waweze kuyafikia. Kwa hiyo tunamshukuru rais wetu kwa kiwango kikubwa. Muda alokaa madarakani kwa muda wa miaka mitatu hii, amechukua muda mkubwa kutafakari kuona tatizo la maji linaondokaje. Na hii ndio ilikuwa changamoto kubwa kwetu inayotusumbua.
Uhusiano na nchi nyingine nako pia tumeona moja kati ya maeneo ambayo wamepambania na wageni mbalimbali wamekuwa wakifika Zanzibar, kwa maana viongozi kutoka katika mataifa mbalimbali. Amefanikiwa kurejesha pia uhusiano ama kuongeza tija ya mahusiano ya kimataifa.
Kwa kipindi hichi cha miaka mitatu, ndugu mtangazaji, hatuna maongezi makubwa zaidi ya kusema kwamba tunamshukuru. Na umeona viongozi mbalimbali wa nchi tofauti wanakuja, lakini sio viongozi tu. Zanzibar sasa hivi tunapokea wasanii wakubwa kutoka kwenye nchi tofauti tofauti wanaingia. Kwa hiyo wanakuja kwa kuitembelea Zanzibar, kwa kutaka kuijua Zanzibar. Kwa hiyo pia hilo nalo linaleta faraja kubwa kwetu sisi. Na wanakuja watu wenye majina makubwa ndani ya mataifa mengine wanaitembelea Zanzibar. Kwa hiyo tuseme kwamba kwa hili linatuonesha dira peke yake tu. Mimi kama mimi, jambo moja linanipa faraja kwa amani ambayo yeye ameweza kuisimamia na kuitunza ndani ya Zanzibar. Kitu kikubwa sana, ili mgeni aje, watu wengine washawishike kutoka nchi nyingine kuja nchini kwetu, basi jambo kubwa ni amani. Kwa hiyo lile swala la kutunza amani ndani ya Zanzibar pia sisi limetupa faraja kubwa. Zanzibar sasa sio ile ambayo watu walioizoea.
Unampa ushauri gani katika kipindi hiki cha miaka miwili ambayo imesalia?
Kwa sababu ni rais, mimi ni mjumbe wa NEC, ni mbunge, tunakuwa na muda wa kukutana na rais wetu. Tunakutana naye kwa njia ya ubunge, ikiwa kama wabunge, tunakaa naye, tunazungumza naye, tunashauriana naye.
Kama ana maagizo anatupa, lakini pia tuna vikao vya chama ambao ushauri mwingine. Kwa sasa jambo kubwa nimwambie kwamba jicho letu kama Wazanzibari liko kwake, roho zetu sote Wazanzibari ziko kwake. Jambo kubwa kwetu sisi Wazanzibari tunalolitaka, tunataka kwanza amani ya nchi. Kwa hiyo tukiwa na amani, tunaamini mambo mengine yote yatakuja wenyewe. Maana sasa hivi siwezi kumwambia tunataka barabara. Barabara tunajengewa na Dr. Hussein mpaka chini ya nyumba. Kila nyumba Mzanzibari barabara imepita. Kila nyumba, mlango wa nyuma, mlango wa mbele, barabara zimepita. Lakini jengine umeme upo. Maji ndo hayo yanaendelea kumalizia asilimia ndogo iliyobaki, lakini maji sasa hivi ya kumwaga. Kwa hiyo niseme jambo kubwa ambalo sisemi kama ni ushauri, niseme kama maoni kwangu. Tuendelee kumuomba Mheshimiwa Rais wetu aishikilie amani ambayo tuko nayo. Mambo mengi, maneno mingi, kelele nyingi, lakini kitu kikubwa ambacho kitatupa faraja wananchi wa Zanzibar na kuweza kuyaona yote mazuri ambayo anatufanyia, kwanza ni amani ambayo ipo. Kwa hiyo hilo kwake ndilo tunaloliomba sana sana na zaidi. Ameitunza kwa thamani kubwa, inamgharimu kuitunza amani ya Zanzibar kwa gharama kubwa, tunajua, si kwa kama viongozi wenzie tunajua, lakini nadhani kwamba ashikilie msimamo wake. Wananchi wa Zanzibar wanataka amani. Amani itawafanya wafanye shughuli zao, amani itawafanya waishi vile wao wanataka kuishi wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo tunamuomba na tunamuombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu, aendelee kuishikilia na kuitunza amani ya Zanzibar.
Tunajua wapo ambao huwa hawakosekani, wao kazi yao ni kupinga. Tumeshuhudia baadhi ya watu wakiwa wanapinga. Wito wako kama kiongozi ni upi kwa watu kama hawa?
Wito wangu kwa watu kama hao, unajua hawa watu aina hii wamegawika katika mafungu. Fungu la kwanza ni watu ambao waloshiba, ambao watu wenye kipato cha juu lazima watapinga. Kwa sababu watu, kuna msemo unasema aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Hata ukiona kelele nyingi zinapigwa ni watu ambao wenye kipato cha juu. Mwananchi wa Zanzibar mnyonge huwezi kumkuta anazungumza rais au anazungumza vitu vibaya juu ya serikali ya Zanzibar. Huwezi kumkuta. Ukimkuta basi ujue kapewa mashindikizo na aliyeshiba. Lakini mnyonge hawezi kupiga kelele juu ya serikali ya Zanzibar. Lakini jambo jingine niseme, tuna pia makundi ya wanasiasa. Pia utofauti wa vyama inasababisha wengine kupiga kelele. Lakini tunamshukuru rais wetu, ni rais mtulivu, ni rais makini, ni rais anayejitambua, ni rais ambaye anajibu hoja kwa vitendo, si mtu ambaye anajibu hoja kupitia malumbano. Kwa hiyo mfumo wa kujibu hoja kwa vitendo sisi wengine unaturidhisha, kwa sababu hoja zinajibiwa kwa hoja, lakini hoja yenye nguvu na yenye mashiko ni hoja ya vitendo. Rais wetu anatenda zaidi. Sherehe za miaka mitatu ya Dr. Hussein ni sherehe kwetu sisi za kujivunia. Zitakuwa sherehe za mfano na zitakuwa sherehe za aina yake. Kutakuwa na wasanii mbalimbali, kutakuwa na ngoma mbalimbali, lakini kwa namna ya kipekee tutakuwa na mkesha wa kuamkia miaka mitatu ya Dr. Hussein. Naye huo mkesha utapambwa na mambo tofauti tofauti. Kutakuwa na wasanii watakaotoka Zanzibar na watakaotoka bara. Kwa hiyo tutakuwa na mkesha. Baada ya mkesha huo asubuhi tutaamkia miaka mitatu ya Dr. Hussein. Tunawakaribisha. Na niseme tu kama kuchelewa utakuwa umechelewa wewe mtangazaji, lakini kwa upande wa mikoa ya bara sisi tuna marafiki zetu, wabunge wenzetu, tayari tushakuwa na miadi ya kupokea wageni wengi kutoka mikoa tofauti tofauti. Kuna wajumbe watatoka huko Songea, watatoka Kigoma, watatoka Singida. Kwa hiyo kila mkoa utatoa watu kuja, na tayari muda wote wanatupigia simu. Kwenye hili tuombe, kwa sababu tunatumia kuja Zanzibar usafiri wa boti wanaotoka huku. Tunajua kuna ratiba za boti, lakini kwenye hili la miaka mitatu ya Dr. Hussein Tuiombe wizara, tuiombe serikali, angalau wazifungulie au waziachie boti ziende ndani ya wiki hii, kutoka leo mpaka hiyo Jumanne, ziende na kurudi, ziweze kutubebea watu wetu vizuri na bila kujaza kwa kuweka mrundikano wa watu wengi. Ikuwe na wastani, lakini boti ziende na kurudi bila ya ruti zile ambazo wao wamepangiwa. Kwa sababu watu wengi wanatamani kuja Zanzibar, wanatamani kuja kuona mafanikio ya Rais ya Dr. Hussein Mwinyi, kuja kuona wanachokishangilia Wazanzibari ambao ni Watanzania wenzao. Kwa hiyo niseme kwamba mambo ni moto, mambo ni safi, chini ya uongozi wa Mama Chatanda na Mama Shomari. Tunatarajia Zanzibar itang'ara ndani ya wiki hii yote, ni mambo moto moto.
Amezungumza hivyo Mheshimiwa Tauhida Gallos, mbunge wa viti maalum kutokea Zanzibar, na unaona namna ambavyo ameweza kuzungumzia uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, yale yote ambayo yamefanyika, uongozi wake ulio imara, ulio thabiti, hakika ni jambo la kuweza kujivunia namna ambavyo amekuwa akiongoza Zanzibar na mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika, na ameweza kutoa ushuhuda hapa kuweza kutueleza katika yale yote ambayo yamefanyika. Tumeweza kupita katika baadhi ya maeneo makubwa ambayo Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi aliahidi wakati akiingia madarakani na ameyatekeleza kwa vitendo. Endelea kwa karibu nasi, hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba.